Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Kazi ya kuweza kukuhabarisha habari mbalimbali za kimichezo bado inaendelea. Tuko tukizungumza na wadau kuhusiana mambo mbalimbali ya soka. Bro, mambo vipi?
Ah, safi, mambo bwana.
Fresh kabisa. Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Hamisi. Hamisi Tembo kati.
Mshabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Yanga. Tumeona kuna sakata ambalo linaendelea, kuna baadhi ya wachezaji wako bado hawajaripoti kambini akiwepo Bernard Morrison. Hii ikoje hii kwa na Yanga?
Ah, hii swala hatujalielewa bado. Kama hatujui kama kwa likizo au mapumziko, hatujalifahamu vizuri. Hilo viongozi wanajua.
Mapumziko, walitoa mapumziko lakini mapumziko yameisha, yani likizo imeisha, lakini yeye bado hajaripoti na inasemekana kwamba kuna mtee bado hajapata.
Ah, hilo swala inasemekana lakini uhalisia hatujui. Hayo ni maneno tu ya pembeni ya watu.
Sawa, kwa jinsi ambavyo unatazama kuna kitu gani ambacho katikati kipo kati ya Morrison na Yanga?
Hapa ni kati ya viongozi na klabu na unajua mambo Morrison.
Lakini Morrison kikawaida yake ni mtukutu, huenda labda hiyo haijaleta chachu kwenye hilo sakata.
Morrison, sisi tunamchukua Morrison kama Mario Balotelli. Balotelli kwa mtukutu. Kwa hiyo sisi tunachukua kutokana na utukutu wake, tunaangalia mpira wake. Kazi anaifanya na utakiwa basi.
Mpaka hivi sasa Yanga amecheza mechi 19 na yeye amecheza ndani ya mechi 10. Unadhani mchango wake upo kiasi gani ndani ya klabu yenu?
Mchango upo kwa sababu wachezaji wamesajiliwa 30. Kwa hiyo huyo alikuwa na matatizo, wengine wapo wanacheza mpira.
Lakini hamuoni kama mnakosa huduma yake Bernard Morrison katika flanks za Yanga?
Huduma yake ipo. Haiwezi kukosekana huduma yake. Na mtu kila hawezi kuwa fiti moja kwa moja siku zote mchezaji akaoewa na huyo huyo.
Ndio kama hivyo hachezi?
Wengine wapo.
Mbona Mayele amecheza mechi nyingi?
Inatokana na pendekezo la kocha mwenyewe. Wengine wapo, akiona huyu leo yuko vizuri atampanga, leo akimwona yuko vizuri hayuko fiti, basi atakaa pembeni.
Kwako wewe kama mwana Yanga bado unapendezwa na tabia au nidhamu ya Bernard Morrison?
Nidhamu, swala la nidhamu wanajua uongozi na kocha. Kwa sababu yeye sisi hatupo naye. Umeona yeye ndo anaishi naye kwenye klabu pale, kwenye mazoezi, kwenye timu, taratibu yake anaujua. Lakini si watu wa nje kwa hatujui, tunasikia maneno ya waandishi wa habari, magazeti.
Kwako uliona ni sahihi Bernard Morrison kutoka Simba kurudi Yanga, wakati kipindi ametoka Yanga akwenda Simba aliwaonyesha kweli kweli wananchi?
Kwa kuonyesha ni swala lake, kwa sababu kila mtu ana haki yake katika kutafuta maamuzi yake. Kwa sababu huwezi kufanya kitu kwa kukurupuka tu. Niko ana sheria alikuwa nazo anajivunia.
Sasa ushauri wako sasa kwa viongozi juu ya sakata hili la Bernard Morrison, wafanye nini Bernard Morrison mpaka hivi sasa bado hajarejea kambini?
Hapo hilo swala ushauri hapo, kwa ushauri unavyo mimi hatuwezi kujua kwa sababu wamempa miezi muda gani au ana matatizo gani. Wao wasiliane naye, wazungumze naye kitu kimemkwamisha huko kwao, ili awai kwenye klabu.
Lakini mtee upo, mtee inasemekana nyie pesa hamna za kuweza kumlipa, anadai Bernard Morrison.
Hilo swala liko nje kwa sababu hilo ndio viongozi wanalijua wao, au sisi huku tunazungumza tu. Lakini kwa sababu kuna kina Bangala wako nje, kina Ziziki, sio Morrison peke yake.
Sawa, nini kifanyike sasa?
Kifanyike, wao maandalizi tuwajipange vizuri kwa ajili ya michezo ya kimataifa.
Sawa, neno lako la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Wadau wanapanga sasa hivi. Nitakuwa ni kushikamana tu. Waache swakata lingine, si mambo. Yanga wajipange kwa ajili ya michezo ya kimataifa. Wasianze kulumbana, si mchezaji mmoja akafanya hivi nini. Yaani waangalie mbele, kwa sababu kuna michezo mikubwa ya kimataifa hapo mbele. Ili tufikie malengo tunayotaka kwa nusu finali mpaka finali. Wana wasiangalie kuangalia mchezaji mmoja mmoja au sio, yani wajipange. Timu ijipange, yani ikae vizuri kwa ajili ya michezo ya kimataifa, sababu michezo ni migumu. Yani usichukue masuala kama hizo hizi. Kwa hiyo wasipende sana kuna nini, si mchezaji mmoja akafanya hivi kafanya hivi, ukimwona mtu akae pembeni, wao angalau wasonge mbele.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako.
Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.